Kutahirisha moyo ni kwanza kuacha kila unachokitamani kinachomuudhi Allah, kuacha. Saa hizi tuna ndugu zetu vijana wanawake ndani ya majumba zao, lakini hawana nikaa, na marafiki zetu wengine tena vipenzi vyetu haswa, lakini kwa jambo la nikaa balaa. Ikifika Ramadhani anamwambia mke wake, basi nimekuacha bedroom na mtoto, mimi nalala sitting room, tusidarane. Kisha anamwambia kabisa, usioge kama mimi niko, waweza kunibadilishania manake. Shekhe, haitakikani ifike huko. Umeamua kutwahirisha moyo wako, huwezi kutwahirika na yuko mawili, funga nikaha au atusalimie. Afunge nikaha, aketi naye kwa hiyo. Unajua matatizo sasa, watu wakisikia nikaha anaanza kufikiria mengi. Shekhe ataniomba laki, wazazi wataniomba ng'ombe. Sasa wewe fikira hizi utaoa lini? Kwanza nenda kwa shekhe, mwambie shekhe, naingia ndani ya Ramadhani na naogopa zina, lakini nina msichana wa watu mimi ninaye ndani ya nyumba, ni Muislamu au nimemsilimisha, nataka kufunga naye nika, sina kitu, nimebembeleza watu wake wamekubali, tukishafunga nikaa baada ya Ramadhani twende tuwatembelee. Tuwafanyaje? Shekhe kwambie njoo kufungishe nikaha, lete shahidi, lete wali wake, tumalize mambo, mashahidi wawili, wali wake, tumalizane msikitini. Wewe ukiitishwa mahari walia, ukiitishwa mali walia, ya shekhe yenyewe ya kupa tabu, alafu bado wataka harusi kubwa, utaoa lini? Sasa kwanza ni ukubali kubadilisha moyo wako katika kutwahirisha moyo. Kwanza hakikisha kama kuna mlango wa zina, funga. Kuna mlango wa zina, funga. Kazi yoyote unayofanya inaumuudhi Mwenyezi Mungu, funga. Ikiwa wewe wafanya kazi ya boda, kuna mtu kila siku anakutuma wewe pombe haramu, mwambie bana, mara hii sitaki. Nenda mwenyewe kafanya nini? Kafate. Kutuma gati mogoka, mwambie bana, kwa hisani yako, hata mimi natafuta radhi za nani? Kutuma bangi, mwambie najitahirisha mimi mwenyewe natafuta radhi za Mungu, kwa hisani yako. Na haitakikani iwe ndani ya Ramadhani peke yake, basi baada ya Ramadhani pia tuingie kwenye bahari hizo. Lakini leo unamwambia mtoto wa watu bana, tumepata mawaidha kwenye mitandao huko, tumeambiwa bana hatufai kuwa na nyinyi bana, kama huwezi kusilimu ni kuoe basi nenda kwenu, utarudi baada ya Ramadhani, siku ya Idi tu wewe njoo. Yaani saa hii loji imefungwa, siku ya Idi wewe njoo, loji imefunguliwa. Inatakikana tuamue kupokea Ramadhani, nyoyo zetu kutahirisha. Kutahirisha nyoyo inabeba mambo mengi. Kwanza tukubali uongo, tutawacha. Imekataa kuachika, punguza. Na ni kwa nini ikatae? Si mwambie mtu ukweli. Kusengenya kupungue. Bwana mbaya kwenye fikra, fulani hanipendi, fulani kadhaa, zipungue. Kila ambacho wewe utakuwa unacho, wewe unajua hiki kinaweza kuwa sababu ya kuharibu khushuu yangu na tawadhu yangu na hudhuri yangu ndani ya saum. Hakikisha kwanza unafanya nini? Usitake mwingine afanye, wewe fanya mwanzo. Leo imetokea sasa, wewe wataka kumwangalia mwenzio awache pombe aingie kwa Ramadhani akiwa salama, wewe mwenyewe una yako makubwa hata kuliko hiyo pombe. Wewe una yako, inaweza kuwa hata wewe ni mganga haswa, wafanya shirki na Mwenyezi Mungu, dhambi ambayo Mwenyezi Mungu wasamehe, lakini wamwona mlevi yeye mwovu zaidi kuliko wewe mganga. Sasa kabla wewe hujampiga tochi yule, hebu jipige wewe. Na ndio maana wale wazee wenye hikma wasema, ukimnyoshia mwenzio mkono hivi vitatu vya kuelekea wewe, ati wewe kwanza mara ngapi? Mara tatu ndio uende kwa mwingine. Sasa tuba liman shaghalahu nafsu an ghairi, amefaulu mtu atashughulika na nafsi yake kwanza kabla hajashughulika mwingine. Nafsi yako kwanza umeiangalia vipi, umeitengeza vipi, ndio uangalie mwingine.
Imekataa kwa upande wako, basi usitarajie kwengine. Ikiwa wewe umeshindwa kurekebika, yule unayemwangalia harekebiki. Rekebika wewe kwanza. Tatizo ambalo tunalo siku hizi, tunataka kuongoza watu ile hali sisi wenyewe hatuombi uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Waliotutangulia waliokuwa wema walikuwa wao wasema Allahumma hdini wahdi bi, kwanza Mwenyezi Mungu niongoze mimi, kisha uwaongoze watu kupitia mimi, nijalie niwe sababu ya kuwaongoza. Lakini mwanzo Mwenyezi Mungu fanya nini? Allahumma slihli, slihni, e Mwenyezi Mungu slihni, nitengeze mimi kwanza, unishafishe, waslih bi, alafu watengeze wengine kwa kupitia maneno yangu au vitendo vyangu. Allahumma silni, e Mwenyezi Mungu niunge kwanza mimi, wasilbi, kisha uunge wengine kwa kupitia mimi. Sasa hii hali lazima kila mmoja atambue kwanza, yeye ndo mwanzo, ajijue napokea vipi Ramadhani. Jambo la pili ni kusameheana. Jambo la pili ni kusameheana. Hili ni jambo la pili ambalo linatakana watu wasilione mchezo. Kuna watu ikhwa fil imani, yeye aishi na mkewe ndani ya nyumba, wanapatana wakati wa mechi, ikiisha mechi maadui tena. Unajua kwa utanipa shekhe, kwani unaketi kwangu na kula bure wewe? Utanipa. Wakati wa mechi wanapatana, ikimalizika wako sana. Kuna mtu na ndugu zake hawazungumzi mpaka sasa. Sababu nini inaowafanya nyinyi hamzungumzi? Au mama yao na mama yangu hawapatani, baba mmoja. Vita vya wazazi wa kike ambapo havishikani, waweza kukuta, kwa nini wewe humpendi huyu? Kwa nini alikuja kunifata kwenye ndoa? Mimi ameona nimeolewa na yeye pia akakuja aolewe. Wewe kwa nini humpendi yule? Yule anipendelei kheri, kwa nini mimi naolewa alafu yeye ananisema kwa nini nimekuja kuolewa? Yaani utakuta visababu havina msingi, watu hawasemezani. Hatuna ruksa sisi Waislamu kukasirikiana isipokuwa lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Uliomkasirikia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wapata thawabu. Ule uliomkasirikia kwa ajili ya nani? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Sisi la nuqasim ahad illa lillah, sisi hatugombani na mtu isipokuwa kwa ajili ya nani? Tena la nusil ahad, sisi hatumuungi mtu kwetu isipokuwa kwa ajili ya nani? Ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiangalia kiwango kuwa twapitia dhiki na balia nyingi, lakini yote maadamu huyu bwana ni kwa ajili ya nafsi yangu, mimi nitashikana naye. Ingekuwa ni kwa ajili ya Allah, sishikani naye. Huyu ndo Ali, mafunzo yake yatoka kwa Saidina Ali. Siku moja amemshika mbedui katika hao al-Arab, ankuja yeye na fujo fujo zake fujo fujo zake, sumbua sumbua, akamshika kamweka chini, katoa panga, mwekea shingoni, ataka kumchinja. Bado hajamchinja yule bwana, akamtemea kwenye uso, temea mate. Na Mwarabu ilikuwa ukimtemea mate umemdharau kiwango cha juu, anaweza kukasirika. Kama alikuwa akuue akuchinje tu, basi hakuchinji, atakukata kidole baada ya kingine. Saidina Ali baada ya yule bwana kumtemea mate usoni, alimwacha akaenda zake. Watu wakashangaa sana, kwa nini umemwacha huyu akaenda zake na amekutemea mate wewe kwenye uso? Akasema, ilikuwa nataka kumchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Aliponitemea mate mimi nikawa nimekasirika. Lau nikaogopa nimchinje nikiwa nimekasirika, nitamchinja kwa nia ya kwamba amenitemea mate, amenidharau. Sitamchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nikaamua nimwache. Nitakuja kumpata siku nyingine, nitamchinja kwa ajili ya Allah. Hii ndo hali iliyokuwa imefikia kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajmain. Ikhwa fil iman, wallahi tukubali tukatae, ulimwengu huu na walimwengu hatuwezi kuishi nao. Leo tukisema kuishi na walimwengu, Hatuwezi kuishi na wao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka thawabu ya kusamehe, hakuna ijuae isipokuwa yeye. Vitu vitatu thawabu zake hakuna anayejua isipokuwa Allah. Saum, hakuna anayejua ibada ya thawabu zake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sabr, hakuna anayejua kiwango cha mtu alivyosubiri, kila anaposubiri yeye thawabu zake ni nyingi kwa Mwenyezi Mungu, kiwango hakina idadi. Ukisikia hakuna anayejua thawabu yake isipokuwa Allah, ujue idadi ya thawabu yake haiko kwenye hisabu ya idadi. Leo ikikuwa hisabu yaishia kwenye trillion, hii imezidi hiyo trillion, hata ijulikani itwe vipi. Kama imezidi iko hisabu inapokoma ya kiulimwengu, basi hizo thawabu ndo zinaanza hapo kuendelea mbele. La tuhsa adad, haidhibitiki idadi yake. Sasa mwenye kusamehe ujira wake aujua Allah. Je, waonaje kumsamehe mwenye mwanadamu mwenzio? Kwa sababu kihakika wanadamu leo wamfanyia wema, kesho amesahau wema wako akufanyia uovu hapo na hapo. Ndio mwanadamu. Waweza kuwa na mtu umemtoa kwenye shimo, ushamvuta juu kutoka kwenye shimo, ashavuka kwenye ukingo wa juu zaidi, ametoka kwenye shimo akusukuma wewe uingie ndani. Wewe umemvuta kumtoa, yeye akusukuma wewe. Huyo mtu asameheka. Mmoja katika sehemu za Oromani, siku moja Ustadh Hussein, mmoja katika maustadhi wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, atutolea kisa, asema kuna bwana mmoja alikuja kutoka na hizi kundi za siku 3 siku 40, katoka nazo zile kundi zina manufaa yake. Haya makundi ya kutoka siku 3 siku 40, manufaa yake yanakujenga wewe imani yako, ukawa uko strong kwenye imani. Sasa yule bwana alipoenda kule kwenye kundi, ikawa darsa zinatolewa bana, ikiwa umezini na mke wa mtu, kamwambia mume wake, nimezini na mkeo, ili upate msamaha wa huyo mume, itakavyokuwa kivyovyote, wewe nenda ukafanye nini, ukamwombe msamaha. Lau ataamua msamaha wake ni kukuua wewe, bora umeomba nini? Yule bwana imani ikawa imejaa kisawa sawa. Aliporudi, kumbe jirani yake kila siku anamshuku kutembea na mke wake. Sasa hiyo siku mwenyewe akajipeleka, akamwambia, ndugu yangu, naogopa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, naogopa kukutana na Mwenyezi Mungu na nina kesi mimi ya kulala na mke wako, nimekuja kwako unisamehe au unifanye chochote utakacho wewe ili nikutane na Mungu nikiwa radhi. Swali kwanza kabla tujaendelea na kisa, wewe waweza? Wewe waweza? Labda hata mume wake ndo mkuu wa polisi OCS atembea na bastola iko hapo, alafu umempata ameweka kwenye meza, alafu hapo ndo ujaze imani ya kumwambia mimi nilikuwa nikitembea na nani? Hiyo imani Mwenyezi Mungu atunusuru, lakini hiyo imani si ya mchezo Sheikh. Yule bwana alipomwambia yule bwana akamwambia, umekuja eh. Sasa kwa hivyo umeamua kufanya tauba na mimi sio? Eh. Uko tayari kwa kusamehewa? Ndio. Akatoa kijikisu, wale wenye kuchunga wanyama huwa wanakuwa na visu watembea navo. Toa kijikisu, akamwambia sawa, msamaha wangu mimi ni kukata masikio, kukukata masikio yote mawili na sehemu nyingine katika mwili, au ni kuweketi mpaka mimi nitakapotosheka kukukatakata, ndo msamaha wako. Basi yule bwana akachukua kisu akaanza kukata sikio dogo dogo. Huyu huku imani iko juu mpaka imani inaenda ikishuka sasa. Machungu kile anapozidi imani, amekata sikio amelimaliza, shika lingine akamwambia, basi huu msamaha siutaki tena. Imani wajazwa imani mpaka mwenyewe uenda kujipeleka. Siko pamoja? Na ndio utaona ulama wetu wametuwekea kwenye dua, ikiwa twasoma dua Twafika sehemu tukasema waliman dhalamnahu au asana ilayhi, tukuomba Mwenyezi Mungu thawabu ya dua zetu hizi zifikishie yule tulomdhulumu au tukamfanyia makosa, basi yeye hajui kama tulimfanyia nini. Asaa hizi thawabu akizipata siku ya Kiyama atatuhurumia na hatatuchukulia. Ziko pamoja? Sahihi ulimwengu wa sasa, fikiria kwanza, una generation, una watoto wanakutarajia, alafu upige picha ya yule bwana, huyu bwana nikimwambia nilimkosea kitu fulani atanifanya nini? Ndo swali. Inawezekana bwana wakutana na Giant, ndiyo Muislamu, lakini alikuwa na jibwa lake lafanya kazi ya kuchunga boma yake. Lile jibwa lilimuuma mtoto wako, kalivizia, kalidunga kisu, kaliua. Anatafuta aliyeua jibwa lake ni nani? Alafu mwenyewe ni mtu anabeba vyuma vizuri. Shekhe, muangalie kwanza kabla hujaenda kumwomba msamaha. Mtu aweza kukupiga kofi ukienda kwa drip, shekhe. Sasa wakati mwingine tufaa kuangalia pamoja na kwamba tunataka islahi, lakini mwangalie yule mtu ni vipi. Waona imani yako inaona hauwezi kwenda kumfata, atakuua ama atafanya kitu kibaya, na ile hali una dhamana ya kuangalia wengine, basi tia nia ya kumfanyia wema. Una pesa, kamjengee msikiti kwa jina lake, hajui atayakuta kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, huyu bwana nilimdhulumu kiwango kwamba ile dhulma nilomfanyia lau nikimfata hatonisamea, aweza kuniua. Siwezi ya Rabbi, nimeamua nifanye hii, thawabu zote hizi si za kwangu, sizitaki, zake. Tuko pamoja? Ya Rabbi, nafunga hizi sunna, lengo la kufunga fulani nilimkosea na siwezi mfata, uzito wa kumfata ule ushujaa sina, aweza kuniua yule. Sasa mimi nafunga, thawabu za funga hii si za kwangu, ya Rabbi, mpe yeye. Inaitwa amalu ghairuk lak, kitendo cha asiyekuwa wewe, lakini thawabu ni za kwako. Tuko pamoja? Faradhi huwezi kumfungia, huwezi kusema ati namswalia dhuhuri. Hizi ya dhuhuri ya Rabbi thawabu zote mpe yeye. Hakuna kitu kama hicho, aswali mwenyewe. Aya Rabbi, hii hija mimi hujahija hata moja, wewe una hija hata eti umekusanya pesa uende hija kwa sababu ulimdhulumu fulani. Shekhe, katika ibada za faradhi hakuna hiyo, lakini katika sunna na masala mengine waweza kufanya hata akiwa yuko hai hajafariki, waweza kuyafanya. Lau mtu umemkosea, ujenge msikiti kwa ajili yake, ufunge sunna kwa ajili yake, thawabu apewe, ufanye nini. Kama vile unaweza kujenga msikiti, kumjengea mzazi wako akiwa hai, jina lake ukaeka, mzazi wako mgonjwa ukafunga wewe, nia na malengo, nafunga hivi ya Rabbi, thawabu zinazopatikana kwenye kufunga, kama utaniridhia somo yangu, mponye mzazi wako. Umefunga kwa ajili ya nani? Siko pamoja? Sasa almuhimu kuhakikisha kwamba tuliowazunguka wallahi hawajakamilika. Tuliowazunguka na waliotuzunguka hawajafanya nini? Hawajakamilika. Lazima tutake tusitake, tutakwaruzana ila kiyama saa, tutakwaruzana ila kiyama saa. Siku moja tukiangalia, tuangalia kisa kutaka kujua kukwaruzana ni kitu cha kawaida, na tena si kwamba kuzingatiwa kitu kikubwa, kitu kidogo tu kinawafanya mkakosana. Al-Ustadh Said Ali, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na atunufaishe na yeye. Siku moja asema, atoa kisa ambacho yeye alikuwa Tanzania, akamsikia shekhe akikieleza. Shekhe afungisha ndoa, amefungisha ndoa watu wawili, watu wameenda honeymoon,